Ambaye yuko pale Dakawa, yeye tuko mapacha upadri mwaka ule ule, na yeye pia miaka 50.
Sawa.
Wewe tarehe ngapi? Tarehe ngapi upadri?
Yaani tarehe 14 mwezi Agosti.
Waambie. Sasa yeye ataambia mwenyewe.
Nilipata upadre tarehe ya 14 Agosti mwaka 1972.
Mungu ni mwema kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa jina naitwa Padre Nicolas Sari, nakaa katika parokia ya Wami Dakawa. Ya pili, upadre nilipata tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 1972, wakati ule ilikuwa Yugoslavia, ilikuwa Yugoslavia, lakini kuanzia mwaka 91 ni nchi ya Croatia. Kwa hiyo natoka nchi ya Croatia dogo sana nchi yewe. Basi ndivyo ilivyo. Basi sasa Baba Askofu Telesphore Mkude staafu Kashamu alipopata upadri, mimi nilikuwa nimesoma misa yangu ya shukrani katika sikukuu ya Bikira Maria wa Karmeli huko kijijini mwangu hivi. Kwa hiyo pongezi sana. Basi nawasalimia na Mungu awabariki na walinde. Nawasalimia sana akina maaskofu sote. Karibuni sana. Mimi naadhimisha miaka 50 tarehe 28 mwezi wa 8 pale pale Dakawa pale mwaka huu. Kwa hiyo karibuni sana jamani hivi. Nawakaribisha wote wote, mna karibu sana. Na barabara Dakawa ndio barabara inaenda kutoka Morogoro kuelekea Dodoma hiyo. Hamwezi kupotea jamani, mko njiani sawa sawa.
Sisi tunaitana mapacha. Ni hilo tu. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Padre Paulo Chiwangu kutoka Jimbo Kuu la Songea. Nilimfahamu Baba Askofu Mkude Roma. Tulipoenda Roma kwenye masomo, yeye akitokea Morogoro na mimi nikitokea Songea, tukakaa wote Collegio San Pietro, na sasa mimi niko kwenye utume katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Dar es Salaam. Na mimi nilipata pia upadri mwaka 1972. Lakini mimi bado sijatimiza miaka 50 kwa sababu nilipata mwezi Oktoba. Kwa hivi bado. Hongera sana baba kwa kutimiza miaka 50.
Asante, asante, asante. Lakini kama ulivyosikia ni miaka 50. Ni padre tutafanya baadaye mwezi Agosti tarehe 28 ndio anagonga 50. Na yeye atagonga mwezi Oktoba, mwaka ni huo huo mmoja. Asante sana.
Asante sana.
Asante.